Ile safari ya Jawad ya kwenda New York basi imekwenda kuahirishwa baada ya Fei kupata taarifa zile na kwenda kufika airport. Alijitahidi kwa kadri ya uwezo wake mpaka akahakikisha anamshawishi Jawad na kurudi, na ukizingatia Jawad ni mtu ambaye anampenda sana Fei, kwa alishindwa kabisa kukataa, ilibidi arudi moja kwa moja na kuendelea kuishi huku huku nchini kama ambavyo ilikuwa kawaida. Na kwa upande wa Jawad tunaona ameamua kuyavunja rasmi mahusiano kati ya kwake yeye pamoja na Alia, mpaka imepelekea hatua watu kuanza kuuliza, wanaona kwamba hayuko kabisa pamoja na Alia, lakini walimfuata Alia na kumuuliza, mbona ni kama vile tunaona hakuna mahusiano tena kati yako wewe pamoja na Jawad, kwa sababu imekuwa ni muda sasa hatuwaoni mkiwa pamoja, ni nini ambacho kinaendelea? Alia alikuwa hana majibu ya kueleweka sana, lakini kwa upande wa Fei pamoja na Jawad, wao walikuwa wanaendelea kula maisha wakiwa na penzi jipya kabisa, yani wawili hawa wanaonekana kupendana sana. Halafu pia ukizingatia hata watu walikuwa wakipenda kapo yao, kwa sababu walikuwa wanaambia wanaendana sana kutokana na kile ambacho kinaonekana hata tu kwa mtazamo wa kawaida, lakini pia hata mioyo yao wanaonekana ni watu wote wenye upendo sana. Lakini kwa upande wa Tamiri ni playboy, mpaka imefikia hatua sasa amemfuata mdogo wake Fei mwingine tena, baada ya kuwa ameharibu kwa dada yake, basi amemfuata tena mdogo wake, anataka aende akamharibie. Lakini tunaona binti huyu alikuwa ni binti mwenye akili sana, akamwambia yeye hayuko tayari kwa chochote. Kama yuko tayari Tamiri kuwa rafiki yake, basi yeye atakuwa tayari na waendelee kusomana tabia, kila kitu kitakwenda kukaa sawa. Lakini kwa upande wa Alia tunaona amemrudisha tena Amos kazini baada ya yote yale kuwa yametokea, na Fei anakwenda kumuuliza ni nini ambacho kinaendelea, ni kwamba amemrudisha Amos kazini, lakini Alia alimjibu ya kwamba mimi siwezi nikafanya kitu kwa matakwa yako kwako wewe, kwa hiyo mimi nafanya kile ambacho naona mimi kinafaa. Na baada ya hapo kulikuwa kuna mashindano ambayo Alia alikuwa ni mratibu wa mashindano hayo, na mashindano hayo yalikuwa ni mashindano ya mitindo, na alikuwa hajui kama Fei pia alikuwa amekwenda kushiriki mashindano yale, kwa sababu walikuwa wanapewa namba tu, jina halijulikani mpaka pale ambapo mshindi atapatikana, basi ndo jina linakwenda kujulikana. Sasa leo anashangaa Alia wakati anatangaza mshindi, alitangaza kwa furaha sana, akasema mshindi ni namba 4, na baada ya kusema namba 4 akakuta jina ni Fei. Kwa hiyo kitu kile kilimshtua, akajikuta anashikwa na butwaa mbele ya watu. Huku upande wa Amos na yeye tunaona baada ya yale yote yakuwa yametokea, basi leo ameachiwa kutoka gerezani.